Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi UWT wilayani Handeni mkoani Tanga umeanza ujenzi wa nyumba ya katibu wao kwa fedha na nguvu zao, huku wakiungwa mkono na baadhi ya wadau wa maendeleo wilayani humo kwa lengo la kuhakikisha ujenzi wa nyumba hiyo unakamilika kwa wakati. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Ernest Mbezi anaripoti.
Akielezea maendeleo ya ujenzi wa nyumba hiyo ya katibu wa UWT wilayani hapa wakati wa kupokea vifaa vya ujenzi vilivyotolewa na wadau wa maendeleo, Katibu wa UWT wilaya Handeni Asha Muya amesema,
Tumeanza ujenzi wetu kwa kupata vifaa kwa wafadhili, lakini niwashukuru kwa dhati wakina mama wenzangu, hamkuwa nyuma, mkajichanga wakina mama nyie wakata 33 shilingi 10,000 10,000, tukapata 430,000, tukaanza kujenga hii kazi hapa ilipofika.
Bi Mariam Mwanilwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa UWT Taifa, ambapo naye ameunga mkono ujenzi wa nyumba hiyo ya katibu, huku baadhi ya wadau wa maendeleo wilayani hapa wakisema.
Mimi napenda kuwapongeza kwa jitihada zenu. Tunaona msingi wetu unaenda vizuri na nyumba hii itasimama. Mimi nilichangia mifuko 30 kama ambavyo katibu ameongea, lakini leo hii nachangia mawe 333, lakini hii sio mwisho kwa sababu nyumba bado haijasimama.
Kwa hiyo niwapongeze kwanza viongozi wenye dhamana, hususan dada yetu katibu ya UWT wilaya Handeni kuendelea kutafuta njia mbadala ya kuwapata wadau wa maendeleo wa kuweza kusaidia ujenzi wa nyumba hii ya katibu iweze kukamilika ndani ya muda. Na mimi ni miongoni mwa wadau ambao pia nimeguswa na nimeahidi na nitatoa. Sisi wote wanachama cha Mapinduzi na wadau wote wa maendeleo ni wajibu wetu kusaidia ukamilifu wa ujenzi wa nyumba hizi za makatibu ili kuweza kuimarisha umuhimu wa chama chetu na uwajibikaji kwa wanachama sambamba na kwa Watanzania kwa ujumla.
Natoa shukurani nyingi sana kwa wafadhili wetu waliotufadhili hili jengo letu na wanaendelea kufadhili, na sisi tumechangia, na madiwani kama madiwani tuna mchango wa 200,000, mpaka sasa tumeshatoa 100,000, na tarehe ijayo nafikiri baada ya wiki moja tutamalizia 100,000 iliyobakia. Tunashukuru wote waliochangia.
Mama Samia,
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.